Mtazamaji, jioni njema popote pale unapotegea taarifa za KTN leo jioni hii. Karibu kwenye taarifa hizi, mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, mahakama imefutilia mbali ule mpango wa wabunge kutaka kulipwa shilingi bilioni 3.7 yakiwa malimbikizi ya mshahara ama mishahara ya miezi 8 ambayo hawatakuwa wamefanya kazi. Uamuzi wake jaji wa mahakama kuu John Mativo una maana kuwa waziri wa fedha Henry Rotich na mwenyekiti katika tume ya uratibu mishahara na watumishi wa umma Sarah Serem wataelekeza mpango huo kwa wabunge. Shadrack Miti anatukunjulia jamvi la taarifa zetu za KTN leo.
Kesi iliwasilishwa na wakili Dismas Wambola ambaye mbali na kuitaka mahakama kuwazuia wabunge katika njama hiyo, alisema iwapo hilo lingetendeka, hali hiyo ingeitumbukiza nchi katika gharama kubwa isiyo na maana, mbali na hoja kwamba haistahili kumlipa mtu kwa kazi ambayo hakuifanya.
No justification in law why MPs should be paid a single cent after this election in August. Why? Because they know that elections is held every Tuesday, every second Tuesday in the month of August.
Hatua yake jaji wa mahakama kuu John Mativo kuwazuia wabunge katika kuitekeleza njama hiyo imeokolea nchi gharama kubwa ambayo haikufaa hata kidogo.
Clear case of abuse of public trust and office and amounts to public theft or theft of public resources, and I think it must be condemned by all Kenyans of goodwill. It should not be allowed.
Iwapo wabunge wangefaulu, wangeendelea kupokea mishahara yao hadi kufikia mwezi Machi mwaka ujao. Uchaguzi mkuu utaandaliwa mnamo Agosti 8 mwaka huu, lakini kutokana na hali